Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi hii ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya kikosi cha pili msimu wa pili, ikiwa mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba ama Kudo 900. Sauti hii mororo na kuletea simulizi hii ni ya kwangu Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club, elimu na burudani. 0743 217 523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Tuendelee pale tulipoishia baada ya Zedi kukutana na yule mwanamama ambaye alimpa lifti na kuanza kumuuliza maswali. Kwa nini unataka kujua mimi ni nani? Zedi alimkatisha kwa swali. Kwa sababu siku unaingia kwenye tenti kule msitu wa Kamori, mimi nilikuona wakati ukiiba na kubadili mavazi, ila ulisahau nguo zako, ikabidi niende kuzitupa shimoni, na nilikufuatilia hadi wakati unadandia ile gari, na mimi nikarudi kufanya kile kilichokuwa kimenipeleka pale. Hata wakati nawasaidia wale watoto asubuhi ile, nilitegemea utataka kututumia. I say, lakini sijaelewa wewe ni nani hasa? Zedi alimuhoji mwanamke yule. Mwanamke yule akamwambia, mimi naitwa Nasi, ni mzaliwa wa Kenya. Nimekuwa nikifanya ujasusi chini ya Umoja wa Mataifa, hasa kwenye kesi zinazohusu moja kwa moja kupotea kwa Luteni Kanali Biseko Saliza na Meja General Buteko. Kuliibua maswali mengi na ndio nilitumwa kufanya uchunguzi. Nililetwa hapa Burundi na kukabidhiwa kwa Elias kama msaada wangu. Kwenye uchunguzi tulibaini ni mjanja janja ya Saliza ambaye anamiliki migodi mingi na amefufua kundi la waasi la FNL, lakini hayuko peke yake. Yupo na vigogo wawili, mmoja kutoka Tanzania na mmoja kutoka Uganda. Kisha wametia mizizi yao hapa Burundi. Alimaliza kuelezea Nancy, lakini lengo lao hasa ni nini? Alihoji Zedi. Lengo lao ni kujitwalia madaraka ukanda huu, na hapa sasa hivi wanawafundisha vijana wengi huko kambini kwao, kisha watawasafirisha kwenda Kigoma na wengine watabaki hapa Burundi, ambapo tayari wameanza kwa kuteka mji wa Gatumba na wanasogea hapa Bujumbura. Eliasi alimjibu Zedi. Ninyi ndio mko hapa muda mrefu, mnaweza kuniambia kambi yao kuu ilipo? Zedi alihoji. Unahisi ni rahisi kuvamia? Ni kambi kubwa sana, alijibu Elias. Aliongea huku akichukua karatasi fulani na kumpa Zedi. Ilikuwa ni ramani. Hiyo ni ramani ya mji wao ndani ya msitu wa Kamori. Wana kila aina ya kifaa. Wana wapiganaji zaidi ya 5,000. Elias alitoa maelekezo. Zedi aliomba simu kisha alipiga picha ya ramani na kuituma kwa njia ya WhatsApp kwenda namba fulani nchini Tanzania. Kisha Elias alimgeukia. Nimeelewa kwa nini nilikuta ramani kwenye ile nyumba. Ilikuwa ni ramani ilionyesha maeneo muhimu katika jeshi ya Tanzania. Kumbe wapuuzi wanaotaka uhaini? Ndivyo ilivyo, alijibu Elias. Muda wote Nancy alikuwa kimya tu akiwasikiliza. Nashukuru kwa kunirahisishia kazi yangu. Naombeni nipumzike kwa sasa. Naombeni nipumzike kwa saa kadhaa, kisha nitapata majibu kutoka Tanzania. Ujumbe wangu utafanyiwa kazi na wataamua jambo. Hatuwezi kuwasubiri waje nchini. Tutamalizana nao huku huku. Zedi aliongea huku akichomoa sindano mkononi mwake na kuiweka pembeni. Tayari chupa ya maji ilikuwa tupo. Mimi naenda kazini, lolote Nancy anajua namna ya kunipata, Elias alisema na kusimama na kutoka mule ndani akiwaacha Nancy na Zedi Wimba. Niliwezaje kujua nilipo? Zedi alimuuliza Nancy. Baada ya kumuuliza Elias kuhusu wewe, Elias alianza kufuatilia kujua ulipo.
Tulipojua ilibidi tuje haraka kutoa msaada. Nancy alijibu. Asanteni sana. Zedi aliongea na Nancy alimjibu. Naenda kutuma ripoti, kuwa na amani. Chini ya mto wako kuna bastola. Aliongea huku akitoka ndani ya chumba kile. Turudi Dar es Salaam, Tanzania. Majira ya saa 2 usiku yalimkuta Haji Makame na makomando 10 wakiwa kando ya bandari ya Dar es Salaam. Haji aliwaacha pahali wakiwa wamejificha na yeye alienda kuona namna ambavyo wenzake wangevamia kirahisi kwenye ushushaji wa mizigo. Alidandia kwenye kontena moja na kisha alianza kutizama sehemu ya kushushia mizigo kutoka kwenye meli. Alitumia kiona mbali chenye uwezo wa kuona gizani kwa umbali wa mita 100. Kulikuwa na watu 7 waliokuwa wamesimamia zoezi lile. Kontena kadhaa zilizoondolewa na kupakiwa kwenye magari maalum, lakini kuna muda kontena chache ambazo ziliachwa na zilikuwa ni zile kontena ambazo zilitiliwa mstari kwenye taarifa ndani ya kompyuta ya dereva. Kuna baadhi ya watu wengine waliondoka, lakini mkaguzi wa mizigo bandarini alibaki na wale watu 7. Ni dhahiri kuna mtu walikuwa wanamsubiri. Zilipita dakika 10, kuna gari iliingia pale ikiwa imezima taa. Ndani ya gari alishuka mwanajeshi mmoja na kuzunguka upande mwingine kwenda kumfungulia mlango mtu aliyekuwa upande wa kushoto. Macho ya Haji yalitatarika kama mtu aliona jinamizi ama jini. Hakuamini mtu yule kuwepo pale nyakati kama zile. Mtu yule alikuwa ni Kanali Zengo, mkuu wa operesheni ndani ya jeshi la wananchi. Kanali Zengo alienda kukutana na mkaguzi wa bandari, waliteta kidogo, kisha wakaenda kuyaangalia makontena yaliyokuwa yamesalia, na yote yalibandikwa majina ya kampuni ya Tutru Motors. Kanali Zengo aliingiza mkono mfukoni na kutoka na rundo la funguo, kisha alifungua kontena moja, alichungulia ndani yake, kisha alirejea nje. Ajabu, kwenye ile kontena walianza kushuka watu, walishuka mmoja mmoja hadi ilipotimia idadi ya watu 25. Haji alielewa inaweza kuwa ndio wale vijana 100 waliozungumziwa katika ripoti ile. Haji aliminya sikio lake kisha akasema, "It is a short time, Commander." Aliposema hivyo, haraka alishuka kwenye ile kontena na kuanza kutimua mbio kuelekea upande ule aliokuwa amewaacha wenzake. Walikutana na walipeana ishara kuanza kuzunguka eneo lililolengwa. Ilikuwa rahisi kwao kwa sababu kulikuwa hakuna walinzi eneo lile, bila shaka waliondolewa wote. Walipozingira eneo lile, Haji alitoa amri wawashambulie wale watu 7 waliokuwa wamezingira kulinda kontena zile zenye watu ndani yake. Kwa kuwa lilikuwa ni shambulizi la kushtukiza, hakuna ambaye alitarajia. Walijikuta wamezingirwa. Mnataka kufanya nini nyie? Mnajua mimi nani? Kanali Zengo alihoji. Hakuna aliyemjibu. Badala yake wale vijana 25 walitaka kufanya ujanja. Kila mmoja alitaka kuruka na kulifikia bunduki ya jamaa aliyekuwa amelala chini, lakini walijikuta akichezea risasi zisizo na idadi. Haraka haraka wenzake walirudi nyuma na wakawa hawana la kufanya. Nasema shusheni silaha chini, na hakuna atakayeshusha silaha. Weka mikono juu na utii amri, kanali, iliamuru sauti ya mkuu wa majeshi ambaye aliingia pale na kikosi kingine cha makomando. Kanali Zengo hakuwa na la kusema. Huna aibu? Unahujumu jeshi, unataka kufanya mapinduzi? Mkuu wa majeshi aliendelea kumnanga Kanali Zengo ambaye alikuwa ameshatiwa pingu. Vijana wale 24 waliamuliwa kurudi kwenye kontena na kisha likafungwa, na punde yaliingia magari ya jeshi kwa ajili ya kubeba kontena zile. Haji Makame, mkuu wa majeshi aliita. Haraka Haji alipita mbele.
Mkuu wa majeshi alimpa simu na kusoma ujumbe uliokuwa humo. Na mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. Ikiwa tunaelekea mwisho kabisa mwa simulizi hii, usiache kwenda katika chaneli zetu kufuata simulizi hile ya kikosi cha pili msimu wa kwanza. Katika kurasa zetu utatupata kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Endelea kuwa nami nipate kukuelimisha na kukuburudisha kupitia simulizi za kijasusi, kipelelezi, za mapenzi, mikasa ya kusisimua na chombezo za kukata na shoka. Ujumbe ulitoka kwa Kamishna Zenge wa Zenge, ulimtaka kuchukua kikosi alichoingia nacho pale kwa ajili ya kwenda kikosi namba 20 KJ. Huko wangepata taarifa kamili ya kile walichopaswa kufanya. Nenda uendelee na majukumu yako. Hawa wako chini yangu na ataadhibiwa, hiyo fundisho kwa wengine. Mkuu wa majeshi alimwambia Haji Makame. Haji Makame alisaruti kisha aliwapa ishara makomando 10 na kuingia nao ndani ya gari, kisha waliondoka pale kuelekea huko. Mwendo wao wa kasi uliwafikisha haraka kikosini, ambapo walipokelewa na kupelekwa uwanja wa ndege kulikokuwa na helikopta nyepesi aina ya AS 350. Walipofika walikutana na Kamishna Zenge wa Zenge akiwa kwenye kiti cha wagonjwa. Alimpa ramani fulani. Zedi anaomba usaidizi. Pia taarifa zinasema huko kuna kikao cha mapapa wa huu mchezo. Hakikisheni mnasambaratisha watu wote mtakaowakuta hapo. Mkiwaacha watakuja kutusumbua baadaye. Zedi atawapokeeni kwenye hilo eneo lililowekwa mshale. Safari njema. Haji alisaruti na wenzake walisaruti, kisha walipanda kwenye helikopta na safari ilianza. Wakiwa ndani ya helikopta walisoma vyema ramani ile, kisha waligawana majukumu namna ya kupunguza wapiganaji watakaowakuta. Kulikuwa kumeandaliwa boksi kadhaa za silaha na mabomu ya kutupa kwa mikono na yale ya kutegwa aina ya C4. Haraka kila mmoja alijitwalia vile alivyoweza. Safari yao ilikuwa ni ya ukimya hadi pale walipotakiwa kuchukua parashuti kwa ajili ya kudive. Kila mmoja alichukua parashuti lake kujifunga haraka haraka, kisha helikopta iliganda na walianza kushuka kwa kuruka. Walikuwa na parashuti ndogo na kushuka kimo kidogo, hivyo hakuna ambaye aliyumbishwa na upepo kwa kuwa kila mmoja alikuwa anajua namna ya kutumia parashuti zile maalum kwa ajili ya kushukia kimo kifupi. Makomando wote 11 wakiongozwa na Haji Makame walishuka vyema, kisha walitulia na kusubiri ishara ya mwenyeji wao. Punde waliona mwanga mwembamba ukiwaka na kuzima mara tatu mfululizo. Walitulia wakingoja ishara ile tena. Mara nyingine tena waliona mwanga ule ule. Haji naye alitoa penlight na kumulika mara mbili na kuzima, kisha waliona mwanga ukiwaka mara moja na kuzima. Hiyo ilimaanisha watulie pale pale walipokuwa. Wakiwa wametulia, walisikia vishindo vya mtu vikikimbia kufuata usawa wao. Psst, psst. Haji alisema mara moja, na kilichofuata ni makomando kusambaa kwa kutumia tumbo. Ndani ya sekunde 30 hawakuonekana walipojificha, na alibaki Haji pekee akingojea vishindo vile. Hop hop, Zedi alisema mara mbili na kutulia, huku akiwa amesimama hatua chache kutoka alipokuwa amelala Haji Makame. Hop hop, alijibu Haji huku akisimama. Zedi alimkumbatia rafiki yake huyo, kisha alianza kutoa maelezo machache. Psst. Haji alisema tena, na mara hiyo makomando 10 waliwazingira kwa mtindo wa ajabu. My team, Haji alimwambia Zedi. Ya kikosi cha pili, maana sisi cha kwanza tulifeli mission.
Zedi naye alijibu. Haji alitikisa kichwa. Nadhani ramani mshapitia, hivyo tunatakiwa kuwahi kabla taarifa yoyote haijawafikia, na tunatakiwa kutumia dakika 45 tu, maana kikao chao kinaisha ndani ya muda huo. So tukichelewa inabidi turudi nchini kwetu tukiwa na deni la kufeli tena. Zedi aliwaambia wenzake, risasi itumike pale inapobidi kutumika, maana kambi ni kubwa na tuko wachache. Haji aliasa pia, kisha walianza safari. Walitumia zaidi ya dakika 15 hadi kuona kambi ya waasi wa FNL. Wakiongozwa na Zedi Wimba. Hapa inabidi tugawane. Haji nenda na watano na mimi niende na watano. Zedi alimwambia Haji, bado dakika 10 tukutane hapa. Mabomu yote hayo yamekaa sehemu yake. Haji alimalizia na makomando wote waliitikia, kisha aligawana njia. Upande wa Zedi Wimba kulikuwa na nyumba 6 na tenti zaidi ya 15. Walipokaribia kwenye uzio wa wavu, Zedi alitoa mkasi wake na kukata wavu kadhaa hadi ilipotosha kupita mtu mmoja. Naombeni tuingie watatu, wawili bakini hapa mtulinde. Zedi aliongea huku akiingia kwenye uzio, na rasmi alikuwa kwenye kambi ya waasi wa FNL. Alitambaa na kuingia sehemu moja kulipokuwa na rundo la nyasi, kisha aliwapa ishara wenzake watatu waliokuwa nyuma yake, nao walifuata, kisha walishika nafasi zao. Walianza kutambaa, mara mwanga ulimulika sehemu waliokuwa, lakini wote walitulia bila kujongea. Mwanga uliondoka na wao walianza kutambaa kuelekea kwenye tenti zilizokuwa pale. Kwa kasi kubwa Zedi alianza kutega mabomu. Alikimbia na kutambaa huku akiweka mabomu kila sehemu aliyoona inafaa. Wenzake nao walikuwa wanaweka mabomu kadri walivyoweza. Hatimaye Zedi alibakiwa na bomu moja la C4 na ilibaki sehemu moja tu, na ilikuwa ni muhimu. Lilibaki bweni la wapiganaji waliokuwa chini ya miaka 16. Lakini ili ulifikie ni lazima uvuke kidongo kimoja kilichokuwa na wapiganaji wawili wakiweka ulinzi. Aliwaona wenzake waliompa ishara ya kumaliza upande wao na walianza kurejea, aliwaruhusu waondoke. Yeye alibaki akipiga akili namna ya kuipita sehemu ile. Alipotazama saa aliona amebakiza dakika 4 ili arejee kwa wenzake. Haraka alirudisha kwenye begi, kisha akaanza kutambaa kuelekea kwenye kidungu kile, na bahati mbaya mwanga ulimmulika na alionekana. Zedi alijua ameonekana. Haraka alichomoa bastola yake na kulala chali, kisha aliachia risasi mbili kwa shabaha maalum. Zedi hajawahi kukosa shabaha. Aliwatungua risasi kwa kasi kubwa bila kelele na hakuna aliyejua, kisha alikimbia na kwenda kuweka bomu na kuondoka. Upande wa Haji naye aligawana majukumu na wenzake. Waliweka mabomu pande zote ambazo kulikuwa na ghala za silaha na vifaru. Licha ya ulinzi mkali uliokuwa pande hiyo, lakini walifanikiwa kuweka na kuondoka salama. Sifa kuu ya komando ni kuzingatia muda. Akiwa nje ya muda kwake ni kosa kubwa sana, lakini akiwa ndani ya muda ni mafanikio, na akiwa zaidi ya muda ni ishara ya kukwama pahali, sababu ya haraka. Makomando wote 10 wakiongozwa na Zedi na Haji, ambao walifikisha idadi ya makomando 12, walikutana sehemu waliokubaliana kukutana. Nyumba moja tu hatujaweka bomu kwa sababu inalindwa na ni kwa sababu ya vikao vinavyoendelea. Haji alimpasha Zedi na kundi lake. Sio mbaya, lakini maagizo yakoje? Zedi aliuliza. Amri ni kuua watu wote tutakaowakuta, ambao kwa taarifa uliotoa ni yule mwanasiasa Toto Kihumbe ambaye ni bosi wa kampuni ya True Motors. Yupo waziri wa mambo ya ndani Uganda na mkurugenzi wa idara ya ujasusi Burundi. Pia yupo Luteni Kanali Biseko Saliza ambaye tunahisi ndiye Mswahili. Haji alimjibu Zedi, lakini pale tunao watu wanne, kuna makomando watatu wapo kwenye mateso na kuna mtu mmoja anaitwa Meja General Aidan Auko Auko Batiku. Huyo ni muhimu sana, maana ana mengi, kwa sababu aliacha ujumbe unaosema amua, amua, amua. Alitaja majina yake na ujumbe wenye maana kubwa zaidi ya majina yake. Zedi aliwaambia wenzake, nao waliitikia kumwelewa. Sasa tunaanza kulipua, kisha tunasogea karibu na kambi. Kila atakayejaribu kutoka ni halali yetu, Zedi aliwaambia wenzake. Haji alichukua kifaa fulani kilichokuwa na antena, kisha alikibonyeza kitufe chekundu, na muda huo huo mabomu yalianza kulipuka. Mabomu yalizua taharuki kubwa. Waliokoswa na mabomu yale walianza kukimbia hovyo kutafuta silaha, lakini makomando 12 waliokuwa wamesambaa kila pande walianza kutumia ujuzi wao wa kucheka na roho za watu. Hakuna aliyepewa nafasi ya kutoroka. Waasi walipagawa, hakuna aliyeona kuna pahali pa kutokea, na kila aliyejaribu aliishia kuchezea mawe ya mzungu. Ilikuwa ni dakika 10 tu za heka heka. Watu 12 walikuwa ni kama watu 400. Walicheza na silaha kama wamezaliwa nazo. Pale palipobidi kutumia visu vilitumika. Hakika kazi ya makomando ilionekana. Kambi ilichakaa kwa dakika 15 tu. Watu walilala wakiwa maiti. Hakuna ambaye alisalia. Hatimaye makomando walibakiza nyumba moja tu, na nyumba ile ilikuwa imezingirwa na waasi wakilinda usalama wa watu waliokuwa ndani yake. Makomando walitumia vivuli vya moto kujificha na kuizunguka nyumba ile, kisha walianza kushambulia kwa pamoja, na hatimaye walinzi walikufa kama kuku wa mdondo. Walishindwa kujitetea kwa sababu hakuna aliyejua adui kasimama upande gani, na kila walipojaribu kushambulia hakuna aliyefanikiwa kuipata shabaha yake. Waliposalia peke yao, Zedi aliwaomba waendelee kuweka ulinzi, kisha yeye na Haji waliingia ndani ya nyumba ile. Mlangoni walipokelewa na wapiganaji wawili waliokuwa wamejibanza nyuma ya mlango. Zedi alibaki na mmoja na Haji alienda na mmoja. Mchapo ukapangwa na kisha kazi ikaanza. Wale jamaa na wao walikuwa wanajua kupambana, lakini hawakuchukua pumzi kwa Zedi na Haji waliokubuhu kwa mapigano ya kila aina. Dakika 2 zilitosha kuwamaliza. Wakiwa bado wanajiuliza ni upande upi waliokuwa na kikao kile, mara walisikia milio ya risasi kwenye chumba fulani ndani ya nyumba ile. Haraka Zedi alikimbilia huko, huku Haji akiwa nyuma yake. Zedi alipita na mlango na kuingia hadi ndani. Haji aliruka na kumpa usaidizi kwa yeyote ambaye angalitaka kumzuru. Zedi na Haji hawakuamini, walikuta makomando watatu wakiwa wamechukua udhibiti kwenye chumba kile. Watu watatu walikuwa wamelala chini na wawili walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi. Hongereni sana makamanda, nazidi kuipa sifa tasnia ya ukomando, Zedi aliwapongeza. Zedi aliwapongeza wenzake waliokuwa wamechukua udhibiti wa pale ndani. Zedi alimuinamia Luteni Kanali Biseko Saliza kisha akamwambia, ujanja ujanja haujawahi kumfikisha mtu peponi. Leo mwisho wa janja yako. Saliza alikaa kimya, hakujibu kitu. Huyu mpigeni risasi, hawezi zikwa hata na taifa lake. Zedi aliagiza waziri wa Uganda auawe kwa sababu mshirika wake tayari alikuwa amejifia kwa presha. Risasi ililia na mwili wake ukaenda chini bila uhai. Huyu twende naye, atajibu tuhuma zake, atataja wenzake aliokuwa anawalipa, Zedi alisema, na kilichofuata ni kufungwa kamba. Kisha walitoka huku akimkokota Bwana Aidan Auko Batiku aliyekuwa dhoofu wa hali. Walipofika nje tayari helikopta ilikuwa imeshatua. Walipanda na kurejea nchini Tanzania. Baada ya wiki moja ya kukusanya wahalifu wa kijeshi, ilifanikiwa kukusanya watu zaidi ya 30, huku wengi wao wakiwa ni watumishi wa jeshi la taifa, jeshi la wananchi. Walipelekwa mahakama za kijeshi, kisha walirudishwa kwenye mahakama za kiraia baada ya kuvuliwa vyeo vyao na nyadhifa zao. Hukumu ilisubiri upelelezi kukamilika. Vijana 100 waliokamatwa wakiingia nchini wakiwa kama wapiganaji waliuawa Mmoja kwa mmoja, nyakati tofauti, na hakuna aliyejua aina ya vifo vyao. Waliuawa kwa sababu hakuna aliyefanikiwa kujua nyumbani kwao wala historia yake. Kuwaacha ingekuwa ni kuzalisha uhalifu mwingine na mateso kwa raia. Zedi akiwa na Haji walikuwa na jambo lililowasumbua sana. Aidani Auko Batiku alikuwa amewaambia mtu aliyejiita Mswahili hakuwa amekamatwa. Ili kumkamata inahitaji akili nyingi, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua anaishi wapi na ni nani. Bwana, hii nayo ni kazi nyingine tena. Haji alimwambia Zedi Wimba. Hakika ni kazi nyingine na ni ngumu haswa. Zedi alijibu akiwa anajadiliana. Simu ya Zedi iliita. Zigera anapiga. Zedi alimwambia Haji, ah, huyo mzee naye si aende kuugulia kwa mkewe bwana. Haji aliongea kwa kukereka, huku Zedi akiweka sikioni simu ile. Ni waruhusu muendelee na likizo zenu au moja tuendelee na kazi? Kamishna Zenge wa Zenge alimuuliza Zedi. Mzee, kuna mtu asiyependa kupumzika? Tuache na sisi tukatafute watoto. Zedi alimjibu kisha akakata simu. E bana, nenda ulinde ndoa yako, mzee karuhusu. Zedi aliongea huku akishuka ndani ya gari na kumwacha Haji akiondoka kwa mbwembwe nyingi sana. Tamati. Msomaji, usikose katika mwendelezo wa kisa kijacho cha makomando hawa katika mfululizo wa siri ya kikosi cha pili. Kwa itakuwa ni kikosi cha pili season 3. Pia kipenzi msikilizaji wetu, kuna kitabu kinaitwa Jasusi Komando kitatoka, kinachoangazia maisha ya kweli ya Jasusi Komando. Kitapatikana kwa shilingi 10,000 tu. Kitakuwa na oda maalum, hivyo ukipenda kuwa nacho maktaba kwako, tafadhali anza kuweka oda yako sasa. Weka oda ukiwa na uhakika wa kununua siku utakayoombwa kufanya hivyo. Wale mtakaokuwa mbali na nchi hii mtanunua mtandaoni kwa shilingi 5,000. Namba ya kuwasiliana endapo utahitaji nakala hiyo ni hii hapa: 0758 573660. Asanteni wote mlionipa sikio lenu nyakati zote za simulizi hii kuanzia msimu wa kwanza mpaka msimu wa pili. Tusikose simulizi ijayo ya kijasusi ikiwa ni mkono mahiri ya kwake Bahati Mwamba ama Kudo 900. Ulikuwa nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Asante wewe ambaye ulinipa sikio lako nyakati zote tunaanza simulizi.